Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Happy Sabbath. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo tarehe 25 Oktoba mwaka 2024. Nikope lako sikio ni wapashe yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, taarifa ambazo si nzuri ambazo tumeweza kupata kutoka hospitalini ni kwamba Rigathi Gachagua ameweza kupatikana na ugonjwa wa moyo. Gachagua anapatikana na ugonjwa wa moyo kipindi ambapo serikali inazidi kumenyana kumuondoa mamlakani. So ladies and gentlemen, hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa hospitalini na sio porojo ninawaambia. Kwa hivyo ninakuomba tuweze kujua jina la ugonjwa ambao Rigathi Gachagua ameweza kupatikana nao, kisha tuweze kujua ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka Rigathi Gachagua akawa na ugonjwa kama huu. Na je, ugonjwa huu uko na madhara kwa moyo wa Rigathi Gachagua ama uko na madhara kwa nyoyo za Wakenya? Kwa sababu si Gachagua peke yake maybe ako na ugonjwa kama huu, Wakenya wengine na wao wako na ugonjwa kama huu. So ladies and gentlemen, the former deputy president Rigathi Gachagua ameweza kulengwa na kupatikana na ugonjwa ambao unaitwa Takotsubo cardiomyopathy, ambao unajulikana sometimes kwamba ni broken heart syndrome, hali ambayo inalemaza na kufanya moyo kutofanya kazi yake jinsi ambavyo inahitajika. Unajua kuna kiwango ambacho moyo wetu ambao uko kwenye mwili wa binadamu umeweza kuwekwa unafanya kazi. So there is a beat rate, yaani moyo unafaa kudunda kwa kiasi fulani. Lakini sasa kipindi ambapo mtu ameweza kupatwa na ugonjwa huu, unakuta kwamba moyo unapunguza ile speed ya kupata, yani ya kupump, ya kufanya kazi. Moyo unapunguza ile kasi ya kufanya kazi kwa sababu wakati huo moyo uko mgonjwa. Na nielewa ladies and gentlemen. So ugonjwa huo wa Rigathi Gachagua unaitwa Takotsubo cardiomyopathy, ambao sometimes unaitwa broken heart, na ulemaza sana sana sehemu ya mwili, yaani sehemu ya moyo ambayo inaitwa left ventricle, na tunajua kitaalamu kwamba left ventricle kazi yake ni kuchapa damu ambayo iko na hewa kuelekea kwa sehemu zingine za mwili. Kama sijaweza kusahau, ni vizuri niweze kuwaeleza hili, niwarejeshe kidogo katika shule ya msingi ama shule ya sekondari. Nitawaelezea kwa Kiswahili sote tuweze kuelewa. Katika moyo wetu wa binadamu uko na sehemu mbili, na hizi sehemu mbili za moyo, kila sehemu inafanya kazi yake kwa mwili wetu, and that is why unaona kwamba tunapumua vizuri, tunafanya kazi vizuri. Katika sehemu ya moyo ya binadamu tuko na sehemu ambayo inaitwa left auricle na left ventricle. Hii sehemu ya left ama ya kushoto ni sehemu ambayo inapokea damu ambayo iko na hewa, oxygenated blood. Na nielewa? So damu ambayo iko na hewa, hewa safi, huwa inaingia kwa moyo wa binadamu kupitia left auricle, inateremka left ventricle. Then kutoka kwa left ventricle, hiyo left ventricle inachapa ile damu kuelekea kwa sehemu zingine za mwili. Alafu tuko na sehemu ingine ya moyo ambayo inaitwa right auricle, right ventricle. Hizi ni sehemu ambazo zinapokea damu ambayo haina hewa, yani deoxygenated blood. Na hii sehemu ya right auricle na right ventricle zinashirikiana kuweza kuondoa damu ambayo haina hewa kwa mwili iende kuongezewa oxygen, ndiposa tena iweze kurudi kuingilia upande wa left auricle iteremke left ventricle. So sehemu ya left ventricle ndio hiko na kazi ya kuchapa damu kwa mwili, na hii ndio sehemu unasikia, ladies and gentlemen, kwa mwili wa Rigathi Gachagua imeweza kukaa mgonjwa, sehemu ambayo kazi yake imeweza kutwikwa jukumu na Mwenyezi Mungu kuchapa damu kuelekea kwa sehemu zote za mwili. Mtaniruhusu, pole sana, ilikuwa ni vizuri niweze kuwarejesha darasani kidogo, niwaelezee kazi za hizi sehemu za moyo, ndiposa uweze kuelewa ni sehemu gani ambayo tunazungumzia na inafanya kazi gani kwa moyo wa binadamu. Kulingana na chuo kikuu cha Harvard kinasema kwamba ugonjwa wa Takotsubo cardiomyopathy, ambao sometimes ugonjwa huo vile vile unaitwa stress cardiomyopathy, unatendeka na unafanya sehemu ya kushoto ya moyo, left ventricle, kuweza kufura. Kipindi ambapo imeweza kufura, huwa sehemu hiyo imeweza kukaa mgonjwa na inapunguza kazi ya kupiga damu safi kuelekea kwa viungo vyote vya mwili. According to Harvard, Takotsubo cardiomyopathy, also known as stress cardiomyopathy, occurs when the lower part of the ventricle balloons out with each heartbeat, causing the ventricle to resemble the Takotsubo Japanese octopus trap. So kipindi ambapo unakuta kwamba sehemu hii ya moyo ya left ventricle inapojaribu kupiga damu, unakuta kwamba imeanza kufura, ishara kwamba huo moyo umeweza kukaa mgonjwa. Kulingana na madaktari, wanaeleza kwamba kitu ambacho kinasababisha ugonjwa huu kuweza kuingia kwa moyo ni stress, mawazo mengi pamoja na emotions. Unakuta kwamba ukikasirika, pressure inapanda. Ile pressure, huo ni ugonjwa ambao unaitwa Takotsubo cardiomyopathy, na ugonjwa huu uko na madhara. Usipotibiwa unaweza ukamwangamiza mtu, kwa sababu kama unasikia sehemu ambayo imeweza kupewa jukumu la kuweza kupump damu kuelekea kwa mwili inafura kipindi ambapo inajaribu kupump, kuchapa damu safi kuelekea kwa mwili, jua kwamba iko na matatizo. Unakuta kwamba sasa kazi ya moyo imeanza kupungua, kwa sababu kwa moyo wetu uko na kiwango ambacho umeweza kuwekwa kuchapa damu. Sasa kipindi ambapo hii sehemu iko mgonjwa, unakuta kwamba ile kasi yake ya kuchapisha damu inapungua, and that is why unapata kwamba kipindi ambapo mtu ako na ugonjwa kama huu, unakuta kwamba kupumua kunakuwa kasi, anajaribu sana kupumua kwa kasi. Unampata mtu ana, I'm trying to use an example so that you can understand what I'm talking about. Mnamo tarehe 17, siku ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anaondolewa mamlakani kutoka kwa bunge la Seneti mwendo wa saa 8, Gachagua aliweza kufeli kufika kwenye bunge la Seneti mwendo wa saa 8 kujieleza. Na wakati huo mawakili wake Rigathi Gachagua wakiongozwa na Paul Muite waliweza kuwaambia wananchi kwamba Gachagua aliweza kupatwa na tatizo la moyo akakimbizwa hospitalini. So tatizo hilo la moyo limeweza kujulikana kwamba linaitwa broken heart ama ukipenda Takotsubo cardiomyopathy. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa hivi as we speak, Rigathi Gachagua anazidi kukumbwa na matatizo mengi sana. Number one, Rigathi Gachagua aliweza kuinvest sana kwa hii serikali ya Bwana Ruto. Na Rigathi Gachagua alikuwa anamwamini William Ruto kwamba hawezi akamsaliti. Sasa hivi ameweza kumsaliti. Kutoka mahakamani, majibu ambayo yanatoka kwenye kesi za Rigathi Gachagua si ya kuridhisha. Vyote hivi vinachochea Rigathi Gachagua anapatwa na ugonjwa kama huu. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kwa hivyo mtu ambaye ameweza kusababisha Rigathi Gachagua amepatwa na ugonjwa wa moyo ni William Ruto. Gachagua aliweza kuinvest sana kwa serikali, amemuondoa. Sasa William Ruto ameweza kumuondoa kwa hiyo serikali. Ni kama vile sasa hivi as we speak, William Ruto anaendelea na mchakato wa kumuondoa Moses Masika Wetangula kuwa spika wa bunge la kitaifa. Wanataka kumuimpeach. Hii ni serikali ya Mungu ambao waliweza kusema ni serikali ya Mungu. So ladies and gentlemen, popote mlipo, tafadhali wacha tu niweze kukuomba ujaribu kumweka naibu rais Rigathi Gachagua kwenye maombi, kwa sababu unapata kwamba yuko na mawazo na mawazo haya yameweza kumletea ugonjwa wa Takotsubo cardiomyopathy. Hilo ni jina la kitaalamu na endapo sijaweza kulitamka vizuri mutaweza kuniwia radhi. So ladies and gentlemen, hilo ndilo ambalo nilikuwa nimeandaa kuweza kukuelezea kipindi ambapo Rigathi Gachagua anazidi kumenyana na kesi, angalau kuweza kuona kwamba anasalia mamlakani, na endapo hataweza kusalia, at least mahakama iweze kumuondolea yale makosa yote ambayo aliweza kusingiziwa ili 2027 aweze kugombea kiti chochote. Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mungu akubariki. Tafadhali usikose kupiga subscription, usikose kulike video. Asanteni sana.